Hello.
Halo, habari yako?
Hello. Nzuri.
Nakutumia 700 hapo kimakosa, nirudishie ama nikugeuze Facebook.
Ati ufanye nini?
Nakwambia nilikutumia 700 jana jioni, mpaka sasa hujairudishe.
Aya, umengoja nini? Mgeuze basi.
Wacha kuongea kina kijeuri jeuri mama.
Ah, we
Rudisha hiyo pesa, nitakufanya vibaya.
ni sawa wewe fanya kenye wataka. Kwani hujui Safaricom wako hapo hivyo kwa ajili ya hiyo kazi?
Yaani 700, 700 ndio ya kufanya tu ongea 700.
Hata 700 tu ndio wataka kugeuza nayo mtu, hata una aibu msee wewe.
Wantukana tena na pesa yangu na unkula pesa yangu. Halo.
Unataka?
Huyo dada namtumia 700 by mistake.
Hakuna hapa 700. Pigia Safaricom.
Wewe na wewe wacha kulelewa na mwanamke na pesa zangu.
Imeleta jina gani? Imeleta jina gani?
Tafuta pesa wewe. Patie simu huyo dada.
Imeleta jina gani ukituma?
Imeleta jina gani kivipi? Wewe uko na simu yake wewe? Hebu peana simu ya mtu.
Huko Safaricom unasikia?
Sikiza, sikiza we baba, sikiza wewe.
Tafuta pesa 700 si vitu ya kusumbua watu.
Na wewe mbona mwataka kwa ila 700 yangu?
Tafuta pesa 700 si vitu za kupigia watu simu ati pesa pesa.
Wewe jifanye unataka kule, utagongewa.
Yes. Basi kabisa.
Utagongewa.
Chance kabisa.
700 ndio ya kutaka uizamishe.
Chance kabisa. Chance kabisa.
Kazi kushika simu za wanawake tu.
Chance kabisa.
Tagongewa wewe na si mayai.
Chance, chance kabisa.
Rudisha pesa yangu wewe.
Tafuta pesa.
Halo? Nitakugeuza mua.
Wewe ni mbali sana.
Oh, tamka asubuhi kwa demu.
Tuko busy, we are at work. We have got some important things to do than listening to you.
Oh, busy mbona ashika simu ya mtu?
Unasikia?
Busy gani?
Nani amekwambia ya mtu? Hii ni simu ya kazi. Ala? Unakuuliza unauliza jina gani unatusumbua hapa? Tuko na vitu za kufanya other than looking around with you.
Mimi
Unasikia? What is 700 to a company? Nilikuwa nimekutishia pesa yako kitambo sana.
nirudishie. Mbona unapingana?
Hey.
Nirudishie.
Wewe unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Abel.
Abel, umetumia nani simu? Ukituma namba pesa ilikuja kwa jina gani?
Ilileta Shinaida.
Sinaida nani?
Amal.
Ulileta na jina, ulituma na
Na jina gani?
Ilileta hilo jina, hiyo pesa kama mwataka kuizika kesho asubuhi. Mimi nawaambia nyote mtakula makaratasi.
Ah, ni sawa.
Nachanganya ofisi nzima mpaka bosi. Mwamka nyote mtakuwa jivanji tu mwarukaruka nyinyi. Na waroga ofisi nzima hiyo.
Namba ya Airtel, ulituma na namba ipi?
Hiyo ofisi kesho inajaa funza hiyo, inajaa kunguni.
Fanya hivi. Fanya hivi.
Wapiga na namba ya Airtel ulituma na hii namba.
Tsanga beti mu roga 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 tsanga inya logba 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 akale na koma akpale na ko mwamka na wenda azimu chizi ofisi nzima. Mwachukua 700 yangu, mwanijua nyinyi, mwajua kwetu.
Fanya hivi. Wacha ni call Safaricom.
Hakuna kupiga simu, rudisha pesa ama mwamke na funza kesho.
Yeah. Acha tuamke na hizo mafunzo.
Mwamka na kunguni na vichaa mwala
Share kabisa.
Ah,
makaratasi.
We.
wewe angalia mtu ulitumia namba pesa.
Hebu call Safaricom uangalie message zako. You know we are kind of busy right now in the office. And we can't stop everything else kukusikiza. Me, I'm trying to help you. Kama ulituma pesa ya ukweli, I'm going naangalia na Safaricom sahi record. Nikipata hiyo 700 yako nitakutumia. Nisipopata, I'm not going to send because nyinyi ni wale wakora, hivyo ndo naona.
Mimi naitwa Sugar Boy nakupigia kutoka Radio Maisha.
Ah, Joy! Wewe Joy wewe. How can you do that to me bwana?
Tuko mbele pamoja jamani.
Haya, tunashukuru.
Ah, lakini kama mko nayo 700 nirushieni.
Ah, wewe hakuna 700 utarudisha jameni.
Wrong number.